Mungu
Says you cannot serve God and wealth.
na mali. Yaani mali na Mungu hamwezi kutumikia.
Wealth and God. You cannot serve both.
Ni nini hii?
What is this?
Hamwezi kutumikia mabwana wawili.
You cannot serve two masters.
Kwa lugha nyingine, Mungu ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wetu.
In other language, God, He is Lord of Lords. He is our God.
Lakini kwa lugha nyingine, mali nayo imejitengenezea ubwana.
But in other language, wealth also have created a lordship.
Ndio maana leo dunia nzima watu wanatafuta mali, watu wanauana kwa mali, watu wanalilia mali, watu wanamalizana kwa vyeo na mali.
That's why today, the whole world, people are looking for treasures. People are killing one another for treasures. People are crying for treasures. People are finishing one another with titles and wealth.
Lakini nimekuja kusema wewe hautakufa kwa ajili ya mali, Amen.
But I've come to say, you won't die because of treasures.
Hautauana kwa ajili ya mali.
You won't be killed because of treasures.
Baada ya dakika chache mali utajua ni kitu kidogo mbele yako.
After a short while, you know that wealth and treasure is just a simple thing before you.
Nafasi kubwa itakuwa kitu kidogo mbele yako.
The great position will be a very small thing before you.
Sema mali mbele yangu itakuwa kitu kidogo tu.
Say, wealth before me will be a very minor.
Baada ya muda mchache utajua unachokitafuta siku zote ni kitu rahisi sana,
After a short while, you will know what you are looking always is a very simple thing.
hakina ugumu wowote.
It has no hardship in it.
Nakwambia hakina ugumu wowote.
I'm telling you, there is no hardship in it.
Narudia tena, hakina ugumu wowote.
I repeat, there is no hardship in it.
Na ukitoka hapa mwezi ujao utakimbilia mwenyewe hapa na kusema ninataka hilo kongamano.
As you live here, next month, you run yourself here and say that I want that congregation.